Hello, mambo vipi mwana Da Info 24, nikukaribishe tena kwenye channel yako ya Da Info 24, na kama kwa mara ya kwanza umeanza kutembelea channel hii, basi nikuombe tu unaweza kusubscribe hapo, kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kupata update zetu pindi pale zinapowekwa. Sasa hivi kama utabahatika kupita kwenye mitandao ya kijamii, kile ambacho kimechukua headline kwenye mitandao mingi sana ya kijamii sasa hivi ni sakata la Ruby kusema kwamba Majizzo alishawahi kumuomba rushwa ya ngono au kumtaka kimapenzi. Sasa hili limekuwa kubwa zaidi na likaenda kwa upana zaidi kwa sababu kila mtu alikuwa anazungumza yake, wengine wakaanza kumshambulia Ruby kusema kwamba kile anachokifanya hata kama ilitokea Majizzo alimtaka pengine ilikuwa ni muda mrefu, na sasa hivi atambue tu kama Majizzo yupo kwenye ndoa au mahusiano na ana familia pia, yupo kwenye ndoa pamoja na Elizabeth Michael ambaye anafahamika kama Lulu, na kwa hiyo hiko ambacho anakifanya ni kama kumchafulia mwenzake kwenye ndoa yake. Sasa kila mtu amekuwa akizungumza yake, lakini kwa upande wa Lulu sasa amefunguka kwa mara ya kwanza. Yeye ambacho amekisema Lulu ni hiki, amesema kwamba hajali lolote ambalo analifanya Ruby, pengine anatafuta stunt, anatafuta kiki, na kwanza Ruby amkome kuingilia maisha yake yeye na mumewe, aachane na mumewe. Kwanza yeye ni mtu mzima, haoni hata aibu, yeah? Na kingine ambacho amesema Lulu kwamba Ruby ana stress na maisha, maisha yanamchanganya, amepotea kwenye mziki. Kwa hiyo pengine anafanya hivyo kumgombanisha na mume wake, au anafanya hivyo alitegemea kwamba yeye Lulu atapaniki na nini, lakini Lulu anachosema kwamba hajapaniki na amechukulia kawaida. Kubwa zaidi ambacho anamuhusia Ruby, afanye muziki, aachane na kutafuta kiki kupitia waume za watu, na kama ataendelea kufanya hivyo basi atakipata cha mtema kuni. Kwa hiyo Lulu amepiga mkwara mzito sana kwa Ruby, na hatujui Ruby nini ambacho atakifanya tena, lakini sasa hivi watu wamechukua hili kwa upana zaidi, na kila mtu amekuwa anazungumza lake, na kila mmoja anasikilizia Ruby atasema nini kwenye hili. Lakini kwa upande wa Majizzo mwenyewe, Majizzo mpaka sasa hivi amekaa kimya, amenyamaza, hajasema lolote na amekaa tu kuona au ni nini ambacho kitaendelea. Lakini kwa upande wa Lulu ameamua kulivalia njuga ili swala, kwa sababu alikaa kimya, anaona kama Ruby anampanda kichwani. Kwa hiyo amesema yeye hawezi kuachana mume wake na anampenda sana, na amesema kwamba mume wake Majizzo hawezi kutembea na uchafu au takataka kama Ruby, kwa sababu Ruby amezeeka, ni bibi. Haya bwana, mambo yanazidi kunoga. So kama bado hujasubscribe, mimi nikusisitize tu, unaweza kusubscribe hapo, kubonyeza alama ya kengele, lakini sio mbaya kama utadondosha comment yako hapo chini. Hiki ambacho anakifanya Lulu, wewe unakionaje? Na je, ambacho amekisema Ruby kina ukweli ama la? Au ndio hivyo kama watu wanavyosema kwamba anatafuta kiki, anatafuta stunt, amepotea kwenye muziki? Dondosha comment yako chini hapo. Mimi nikushukuru sana, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele.